Waziri Wizara ya Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile amesema katika kuhakikisha mkoa wa Tanga unafunguka kiuchumi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa ajili ya ukarabati wa bandari ya Tanga, uwanja wa ndege wa Tanga pamoja na reli. Akizungumza maboresho hayo yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kihenzile amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kufungua mkoa wa Tanga kiuchumi.
Mwa viongozi wenye maono makubwa kwenye dunia hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu ametubariki kama Tanzania. Ametupa nchi karibia 8 ambazo hazina access kwenye bahari na maziwa makuu, wakati mwingine tunaziita landlocked, ambazo sisi ukituangalia kama nchi tuna fursa ya bandari 693 tumezitambua na kuzirasimisha bandari 86, ikiwemo na hii ya Tanga, ikiwemo na hii tunakwenda kutembelea kule Pangani na kadhalika. Yote hiyo ni nini? Ni kuongeza usafiri majini, kwa sababu sehemu kubwa ya usafiri wa vitu vyetu hapa nchini vinavyoingia ni kupitia njia ya maji. Sasa pale Tanga nilipokuwa nazungumza wakati ule, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara, akaagiza anataka kuona mahusiano kati ya bandari na reli, kama ambavyo wamekamilisha agizo la kupeleka pantoni Pangani, ambao nimefurahia sana, kama ambavyo wamekamilisha agizo la kupeleka taa, wameshafunga taa 49. Tumewaagiza mkurugenzi wa bandari na meneja wa bandari hii ya Tanga waweke mkakati unaoonyesha muda wa haraka wa kulikamilisha agizo la makamu wa rais ili tuweze kuunganisha reli yetu pamoja na bandari yetu ya Tanga. Kwa maana iwekwe reli mpaka bandarini ili mizigo inayofika moja kwa moja ipakiwe kwenye treni iondoke, badala ifike bandarini usafirishe kwa malori kutafuta reli iliko kisha iondoke. Hiyo ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa bahati nzuri leo nimekwenda kulifuatilia. Nimefarijika kuona wanao mkakati, lakini nimesema mkakati huu bado hautoshi. Tuambieni na muda lini kipi kinakamilika. Kwa hiyo tunasubiri kule wizarani kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi watatuletea majibu, tutajua namna kwenda mbele zaidi.
Akitoa ufafanuzi juu ya ukarabati wa uwanja wa ndege Tanga ambao unatarajia kuanza hivi karibuni, Mheshimiwa Kihenzile amesema tangu kuanzishwa kwa uwanja wa ndege huo haujawahi kufanyiwa ukarabati mkubwa kama utakaofanyiwa kwa sasa, wenye lengo la kukuza uchumi na kuvutia wawekezaji.
Ripoti hii ni ya muda mrefu, ilianza miaka 1942 huko. Wakati huo wakulima wa mkonge ndio walikuwa wanaitumia, lakini baadaye baada ya uhuru serikali ikachukua kiwanja na ikaanza kuhudumia watu wote. Na kwa kipindi chote hicho, jambo la ajabu sana, hapakuwa na maboresho mpaka Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipoanza kutafakari namna bora ya kuitazama Tanga kwenye eneo la airport. Sasa hapa tuna matarajio makubwa, tunakwenda kuleta mradi mkubwa sana. Imempendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwanja wa Tanga uboreshwe, na ni kama vile unajengwa upya almost kwa sehemu kubwa, kwa sababu na simple logic tu, ukiangalia idadi ya abiria inashuka mwaka hadi mwaka. Mwaka 2016 abiria waliokuja kwenye kiwanja hiki walikuwa 30,000. Mwaka 2019 walikuwa abiria 25,000. Mwaka 2023 ni abiria 15,000. Kwa mtaalamu wa hesabu wa kawaida, kama ni grafu inafanya nini? Inashuka. Hicho ndicho kilichomfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema ngoja tuache baadhi ya vitu vingine, twende Tanga. Kaagiza watendaji serikalini, akamwagiza Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi. Sasa tumeshaidhinishwa na kupitia waziri wetu na timu yetu ya wataalamu, sio muda mrefu tutaanza ujenzi. Kwa hiyo tunategemea kufanya nini hapa? Hapa katika kiwanja hiki ukiangalia tulikotoka, kuna sehemu ile ambayo ya maegesho ya ndege itaboreshwa zaidi. Kwa maana pale itakuwa ni kubwa, lakini tutajenga maegesho mengine ya ndege pale mbele, mengine zaidi ya yale ya awali. Kuna ile njia ya kuingia inayotoka kwenye maegesho kwenda kwenye runway, na yenyewe itaongezwa ukubwa zaidi.
Lakini ukiangalia runway ya ndege ya lami hii iliyopo ina urefu wa mita 1268. Itaongezwa urefu mpaka mita 1800. Lakini hapa tulipo, hii ni runway ambayo ni ya nyasi tu. Serikali na mpango wa hii runway ambayo ni 1400 almost itaongezwa mpaka 1500, lakini kwa kiwango cha changarawe, gravel. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo tutaweza kuhimili ndege ambazo ni kubwa kidogo na kuboresha pengine usafiri huo. Lakini kama haitoshi, kiwanja hiki tena cha Tanga kupitia amri ya Rais wa Tanzania kitajengewa terminal kule kubwa, jengo la abiria litakuwepo pande ule kule, tutajenga control tower, njia ya kuingilia kwenye kiwanja cha ndege itajengwa nyingine kule ya lami, si ndio? Na mambo mengine mengi ambayo technically siwezi kuanza kusema moja moja. Kiufupi, tunakwenda kufanya maboresho au tunafumua upya kiwanja hiki ili kiendane sawa na nini? Moja, na mahitaji ya sasa, lakini mbili, na fursa zilizopo katika mkoa wa Tanga. Tazama mkoa wa Tanga tunapozungumza, bandari ya Tanga miaka miwili nyuma tumeingiza bilioni 429. Hivyo uwezo wa bandari umeongezeka maradufu zaidi. Hata kiwango cha mzigo tuliwapangia 870,000 mwaka jana, wakaleta tani 990,000 almost. Tumeongezea lengo. Kwa hiyo unaweza kuona mizigo inavyoongezeka, ufanisi wa bandari unavyoongezeka, abiria pia kwenye airport wanaongezeka. Lakini kama haitoshi, ninyi mnafahamu bomba letu la mafuta la Hoima linapita hapa na wanufaika wengi wako hapa, maana yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maana yake kuna Watanzania wenyewe, kuna wawekezaji, wote hao watahitaji matumizi makubwa ya uwanja huu. Lakini kama haitoshi, miongoni mwa maeneo ambako tunapata bidhaa kama vile sementi na bidhaa zingine za viwandani ni Tanga. Sehemu hizo au sekta hizo za kiuzalishaji nazo wana uhitaji mkubwa wa kutumia kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tunaamini maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kukiona kiwanja hiki kinakwenda pengine kubadilishwa kwa kiasi kama ni una overhaul engine hivi. Yaani hapa Rais Samia ana overhaul engine, yani anabadilisha kila kitu kwenye kiwanja hiki. Tunaamini wananchi, wawekezaji, wafanya biashara na wadau wote muhimu, kitakapokamilika kitawasaidia zaidi. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya michakato ya kimanunuzi. Sasa msiniulize kesho mbona kijaanza. Tupo kwenye hatua tunaanza kutafuta mkandarasi, mshauri, mwelekezi, sijui tunamuita consultants. Baada ya hapo tutakuja kutafuta mkandarasi, tutaendelea mpaka tutafika hatua nzuri. Na hii yote ni maandalizi ya kuchapa kazi ili ikifika 2025 unachukua unaweka. Sasa wanatanga si wanaona kazi inayofanyika. Wewe nyie kuanzia uhuru hamkuwahi kuboresha uwanja wenu. Amekuja mtu mmoja tu, Rais wa Tanzania akasema mimi nimeguswa na Tanga. Nataka wanatanga wasafiri kwenye viwanja kama maeneo mengine. Halafu mtu utafikia kwamba simpe kura. Si hapa ni ushindi kabisa.
Naibu Waziri Wizara ya Uchukuzi Mheshimiwa Kihenzile amefanya ziara yake ya kutembelea kukagua bandari ya Tanga, bandari ya Pangani, uwanja wa ndege wa Tanga na shirika la reli Tanga. Pamela Chaula, Tanga.